Karibu mtazamaji wa Gray Media katika simulizi yako pendwa inayokwenda kwa jina la Dakika ya Mwisho Kuzimu. Mwandishi wa simulizi hii ni Gray One na msimuliaji wako ni Asha Athumani. Sasa tunaendelea na sehemu ya tatu. Baba Maneno alimtizama kwa umakini sana usoni Mama Maneno ili kutaka kujua kwa nini ghafla na yeye yupo kwenye mawazo hivyo. Vipi mke wangu, shida nini? Mbona nikikutazama naona kama haupo na mimi hapa kimawazo? Mama Maneno akamjibu mmewe, hapana mme wangu, kwani eti umeota nini? Mama Maneno alijaribu kukwepa swali aliloulizwa na mme wake, huku akitumia ua na mke wake vizuri kwa kumpetipeti na kuchezea kifua cha Baba Maneno. Baba Maneno akasema, mke wangu, nimeota nipo msituni nakimbizwa na mnyama aina ya simba. Mama Maneno akaguna, we mme wangu, kwa hiyo ikawaje sasa? Alidakia Mama Maneno haraka haraka hata kabla ya story kuisha. Baba Maneno akasema, mke wangu, yani unakula mtori alafu unataka kuanza na nyama? Wewe subiri, nyama zinakuja. Mama Maneno akasema, sawa, ila mwenzio naogopa. Kwa hiyo ndio ikawaje sasa? Baba Maneno akamwambia, basi sasa wakati nakimbia, si ndio nikageuka nyuma ili nione kinachonikimbiza? Mbona nahisi kama nakimbia mwenyewe au bado nakimbizwa? Ghafla simuoni tena simba wala sioni kitu chochote kile kinachonikimbiza. Nikasimama, nikawa ninahema sana huku mapigo ya moyo yanakwenda kasi sana. Sasa nikiwa ninajiuliza na kutafakari juu ya kilichokuwa kinanikimbiza, na ndipo hapo kabla sijapata majibu ya maswali niliyojiuliza, mara ghafla nikashtushwa na mzimu wa mtu ambaye sura yake ilikuwa inatoka na damu, kichwa chake kilichokuwa ni fuvu lenye kutoa funza, yaani wadudu, huku likipiga kelele mithili ya simba dume. Nilianza tena kukimbia pasipo kujua wapi ninapokimbilia. Kisha nilipofika mbele, njia ikawa ndiyo mwisho na badala yake kukawa na maporomoko makubwa sana. Nikasimama, kisha kabla sijafanya maamuzi yoyote, hapo ndipo ule mzimu ukapotea. Kisha likatokea mbele yangu joka kubwa sana lililonifanya nikafunga beki zangu za miguu kwa nguvu zangu zote. Joka hilo lililokuwa na vichwa vikubwa vitatu lilisimama mbele yangu, kisha likainua vichwa vyake likanitazama. Nami sikuwa na ujanja wa kufanya lolote, nilisimama tu. Lakini pindi lilipokuwa linanitizama, na ndipo hapo likatanua mdomo wake wa kichwa cha katikati na kunimeza. Mara ghafla nikashtuka kutoka usingizini, na nilipogundua kuwa nilikuwa ninaota, yani hata sielewi mke wangu, ila nakumbuka nilichokiota usiku ndiyo hicho. Mke wangu, mke wangu, yani ukisikia kumpiga mbuzi gitaa ndio hii sasa. Kumbe naongea peke yangu. Basi Baba Maneno ilibidi ambebe mke wake na kumpeleka kitandani na kumlaza, kisha akamfunika vizuri na shuka, kisha yeye akalala. Ilikuwa ni mida ya saa 7 usiku wakiwa wamelala. Baba Maneno aliota tena ndoto, na mara hii ikiwa anamuona mke wake Mama Maneno anatoroka nyumbani tena usiku, na anakutana na mtu ambaye haonekani sura ni nani, ila kwa mtazamo ni mwanaume. Kisha wanaondoka wote na wamefika sehemu moja isiyojulikana. Hapo ndipo wanaonekana wakifanya mapenzi. Baba Maneno akaona aingilie ili alinde penzi lake lisiliwe na mtu mwingine. Yule mtu asiyejulikana aliyekuwa akifanya mapenzi na Mama Maneno akatoa kisu kisha akamchoma Baba Maneno cha moyo. Ghafla Baba Maneno kwa hofu kubwa sana alishtuka toka usingizini, moyo ukienda kwa kasi sana, jasho jingi likimtoka sana. Muda wote huo ambao Baba Maneno akiteseka na ndoto, Mama Maneno yeye amelala huku akikoroma kuashiria kuwa anaufaidi usingizi na wala hajui kinachoendelea. Kwa hofu kubwa aliyokuwa nayo Baba Maneno, ikambidi awe mlinzi kwa Mama Maneno, maana hakupata usingizi mpaka asubuhi. Ilipofika asubuhi, Baba Maneno ilimbidi arudishe mpira kwa kipa. Alipofika kwa mama yake, alisukuma mlango na kuingia bila hodi, huku akionekana ni mtu mwenye hofu na wasiwasi sana. Mama akasema, he, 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 haya kulikoni asubuhi asubuhi kwenye nyumba za watu bila ya hodi? Baba Maneno akamwambia mama yake, yani mama, mimi hata sielewi. Mamake akamuuliza, haya huyo mwanamke kakufanya nini na leo mpaka unijie na bila hodi huku? Ungenikuta bila nguo je? Baba Maneno akamwambia mama yake, mama, mara kadhaa nimekuwa nikiota njozi za kutishatisha tu. Haya, hiyo haitoshi. Usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto mke wangu anafanya mapenzi na mtu mwingine. Dada mkubwa, mimi nikajua kafanya nini, kumbe umeota. Sasa hiyo si ndoto tu kama zilivyo ndoto zingine. Mama akamwambia mwanae, kimya wewe, kwanza hayakuhusu, hebu kaendelee na kazi zako. Dada mkubwa akasema, hilo la kuondoka tu mbona swala dogo, lingekuwa jambo la maana ningekaa ningesikiliza tu, hata mngekataa. Baba Maneno akasema, kwanza mimi sija kuzungumza na wewe. Dada mkubwa akamwambia, yani mimi nilivyoona unatoka spidi mpaka unataka kuvunja mguu, nikajua umefumania huko, tukasababishe mawifi, kumbe ndoto. Mama akasema, hebu achana naye mwanangu. Baba Maneno akasema, ndio hivyo mama. Mama akamwambia, hapo mwanangu kutakuwa na jambo si bure. Baba Maneno akasema, eti na ndio maana nimekuja kwako mama. Mama yake akamwambia, inavyoonekana huyo mwanamke ana mpango wa kukuua. Sasa hapo inabidi kumuwahi. Kivipi sasa mama? Kwani mimi nimemfanyia kosa gani kwake mpaka aniue? Kama mahitaji yote anapata, mtoto nimempa, kitu gani anachokitafuta sasa? Mama yake na Baba Maneno alijisemea moyoni mwake, laiti kama ungalijua mtoto mwenyewe sio wako. Mama akasema, wala hata usijali mwanangu, cha kufanya nisikilize mimi mama yako ninachokisema. Kama unataka kuwa salama, nakupa kinga yako ukajikinge nayo. Umesikia mwanangu? Ila hakikisha haionekani, lakini pia unapoiweka haionekani, na nyingine hii unapoenda kuoga uchanganye na maji. Umesikia mwanangu? Ukifanya vizuri bila kuvunja masharti, hakuna tena kuotaota. Baba Maneno akamwambia mama yake, sawa mama, na ndio maana nakupenda sana mama yangu. Basi Baba Maneno akaanza safari ya kurudi kwake. Kwa upande wa Mama Maneno, ameamka hamuoni mume wake. Mume wangu Baba Maneno, kaenda wapi tena asubuhi yote hii? Mama Maneno alijisemea moyoni mwake baada ya kuita sana na kuona hakuna majibu ya aina yoyote. Baba Maneno, mke wangu umeamkaje? Alisema hayo Baba Maneno. Mama Maneno akamuuliza mumewe, ulikuwa wapi? Baba Maneno akamwambia, nimekusalimia lakini mke wangu. Mama Maneno alikuwa na ghadhabu sana. Baba Maneno akamwambia, hebu shusha pumzi mama, mimi si nimerudi, nipo hapa. Tulia, mimi nilipigiwa simu ya kwenda kuchukua pesa yangu kwa mshikaji wangu.
Mama Neno akamuuliza mumewe, amekupa sasa hiyo pesa? Baba Maneno akamjibu mkewe, ndiyo, amenipa. Mama Neno akasema, sawa, mimi nipo jikoni mara moja naandaa chai. Sawa mke wangu. Alitikia hayo Baba Maneno. Baba Maneno yeye akabaki sebleni akisikiliza redio, na pale pale akapitiwa na usingizi, na ndani ya usingizi akaota tena ndoto. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii yako pendwa inayokwenda kwa jina la Dakika ya Mwisho Kuzimu. Ili kujua ni ndoto gani Baba Maneno ameiota tena, basi usikose sehemu ya 4 ya simulizi hii. Na aliyekuandalia simulizi hii ni Gray One na msimuliaji wako ni Asha Athumani.